Kura kwa sababu na kazi zangu hapa, nitamwachia nani na ratiba zangu. Yaani ukifika pale hata dakika 3 hazifiki. Kwa maana ukifika ni kukaa, unapewa karatasi zako, unapiga kura mtu unayemtaji, ukimaliza hapo huyo safari na mziki. Hakuna kupanga foleni. Niwapongeze kwa hilo, serikali wamejitahidi sana sababu wamezingatia leo ni Jumatano, japokuwa imetangazwa sio siku ya kazi kwa wale ambao wameajiriwa. Ila kuna wale ambao wamejiajiri, wanatafuta riziki zao wenyewe kwa nguvu zao, hawezi kufunga siku yote kwa sababu nini? Anaenda kupiga kura. Ni muhimu sana, lakini pia anatafuta riziki za familia yake na watoto wake. Ana duka lake huyu, huyu anafanya biashara ya vyakula, huyu anauza vitafunio asubuhi, huyu anaishi. Kwa hiyo ndio maana walichokifanya serikali hichi, ili hata hawa wenye biashara zao wasiwakwaze. Kama miaka ya nyuma mtu anakuja anapanga foleni hilo kusubiri kupiga kura, wakasema hapana, tuzingatie na wao utu wao. Wanakuja mtu anapiga kura na wao katika shughuli zake. Kama mimi hapa nimepiga kura, nimefika tu ndanda huyo, naenda kwenye mihangaiko yangu mingine. Nayo kwanza nilipofika tu pale, wale mawakala wenyewe wote wananijua. Kwa majina naitwa Mwanne binti Othmani, ni mtangazaji wa East Africa TV kipindi cha Dadas, ni mkazi wa Mwananyamala, mtaa wa Kopa, mtaa ambao ndio kuna kituo cha upigaji kura hapa, na nimekuja kwa ajili ya kuja kuiwakilisha nafsi yangu, mwili wangu, akili yangu, kuja kumchagua mwenyekiti ambaye atakuja kuongoza mtaa wetu kwa miaka 5 ijayo.
Vizuri, marahaba, hakuna tatizo, mambo yanaenda vizuri, tunaendelea vizuri, tunasubiri majibu tu kwa viongozi wetu.
Changamoto gani ambayo mkutana nao wakati
Hamna yote kwa changamoto kukutana naye.
na mliona kwa
Meliona.
na mnashauri nini kwenye mfumo wa utakaokuja?
Mimi sio maendeleo.
Labda kingine cha kuuliza mara mwisho ni kwamba vifaa vilifika kwa wakati, yani kituo kilifunguliwa kwa wakati au
Tufungue kwa wakati saa 1 kamili. Mambo yameenda vizuri, hakuna matatizo.
hali ya usalama?
Hali ya usalama ni nzuri, ulinzi upo wa kutosha.
Sawa.
Mimi kwa majina naitwa Abubakari Rajabu Amri, ni mkazi wa mtaa wa Kopa, mtaa ambao uko ndani ya kata ya Mwananyamala. Ni mtaa mmoja kati ya mitaa saba ndani ya kata hii, ndani ya jimbo la Kinondoni, lakini ndani ya wilaya ya Kinondoni mkoa wa Dar es Salaam. Sisi kimsingi tupo hapa na tumepata kuona zoezi la uchaguzi ambavyo namna linaendelea. Kwanza mimi nipongeze serikali, zoezi linakwenda vizuri. Tumeona wasimamizi wamefika kwa wakati, wale ambao wanahusika na vituo wamefika kwa wakati. Tumeona hapa tangia jana wamefika hapa wakiangalia vituo vimekaaje na nini, lakini leo asubuhi wamefika mapema sana. Mtu wa kwanza anafika kupiga kura, tayari wale watu wako pale wanasubiri wanachama wananchi kuja kupiga kura. Lakini kimsingi tumeona mazingira yametengenezwa vizuri sana, na hata ukiangalia unaona kabisa kwamba kuna ile swala zima la muda wa mtu anaochukua kuhudumiwa. Mwananchi anakuja, utaratibu uko vizuri kabisa, anakuja anaangalia jina hapa katika orodha ambayo iko pembeni ya vituo vyetu hapa katika mahema haya. Lakini kimsingi iko changamoto ambayo ilikuwepo, watu wengi walikuwa hawaoni majina, lakini kama mnavyoona hii ni changamoto ambayo kimsingi labda ilikuwa inatokana na wale ambao walikuwa wanaandika. Kuna baadhi ya karatasi walikuwa wagandamizi sana, kwa sababu hizi ni zile nakala ambazo zilikuwa zinapata majina ama maandishi kulingana na ile carbon. Sasa kama unavyoona kuna majina mengine mpaka sasa hivi yanaonekana haya. Mpaka sasa hivi yanaonekana, lakini kimsingi kwa ile changamoto bado ilikuwa sio changamoto kubwa sana ya kuzuia mtu kupiga kura, kwa sababu kuna orodha halisi ambayo iko kwa wale wahusika pale, wanaangalia jina lako, wanataja jina, wanaangalia jina, wanakupatia karatasi, unapiga kura basi. Na zoezi limeenda vizuri. Kwa mimi binafsi ni mmoja kati ya watu ambao wamepiga kura na kimsingi tumeridhika kabisa. Naona kabisa wananchi wenzangu wameridhika, hakuna minong'ono kwamba kituo kimewekwa vibaya, kituo kimekwaje kuwaje, kila kitu naona kimekwenda sawa kabisa. Mimi kwa majina naitwa Abubakari Rajabu Amri, ni mkazi wa mtaa wa Kopa, mtaa ambao uko ndani ya kata ya Mwananyamala. Ni mtaa mmoja kati ya mitaa saba ndani ya kata hii, ndani ya jimbo la Kinondoni, lakini ndani ya wilaya ya Kinondoni mkoa wa Dar es Salaam. Sisi kimsingi tupo hapa na tumepata kuona zoezi la uchaguzi ambavyo namna linaendelea. Kwanza mimi nipongeze serikali, zoezi linakwenda vizuri. Tumeona wasimamizi wamefika kwa wakati, wale ambao wanahusika na vituo wamefika kwa wakati. Tumeona hapa tangia jana wamefika hapa wakiangalia vituo vimekaaje na nini, Lakini leo asubuhi wamefika mapema sana. Mtu wa kwanza anafika kupiga kura, tayari wale watu wako pale wanasubiri wanachama wananchi kuja kupiga kura. Lakini kimsingi tumeona mazingira yametengenezwa vizuri sana, na hata ukiangalia unaona kabisa kwamba kuna ile swala zima la muda wa mtu anaochukua kuhudumiwa. Mwananchi anakuja, utaratibu uko vizuri kabisa, anakuja anaangalia jina hapa katika orodha ambayo iko pembeni ya vituo vyetu hapa katika mahema haya. Lakini kimsingi iko changamoto ambayo ilikuwepo, watu wengi walikuwa hawaoni majina, lakini kama mnavyoona hii ni changamoto ambayo kimsingi labda ilikuwa inatokana na wale ambao walikuwa wanaandika. Kuna baadhi ya karatasi walikuwa wagandamizi sana, kwa sababu hizi ni zile nakala ambazo zilikuwa zinapata majina ama maandishi kulingana na ile carbon. Sasa kama unavyoona kuna majina mengine mpaka sasa hivi yanaonekana haya. Mpaka sasa hivi yanaonekana, lakini kimsingi kwa ile changamoto bado ilikuwa sio changamoto kubwa sana ya kuzuia mtu kupiga kura, kwa sababu kuna orodha halisi ambayo iko kwa wale wahusika pale, wanaangalia jina lako, wanataja jina, wanaangalia jina, wanakupatia karatasi, unapiga kura basi. Na zoezi limeenda vizuri. Kwa mimi binafsi ni mmoja kati ya watu ambao wamepiga kura na kimsingi tumeridhika kabisa. Naona kabisa wananchi wenzangu wameridhika, hakuna minong'ono kwamba kituo kimewekwa vibaya, kituo kimekwaje kwaje, kila kitu naona kimekwenda sawa kabisa. Mimi kwa majina naitwa Abubakari Rajabu Amri, ni mkazi wa mtaa wa Kopa, mtaa ambao uko ndani ya kata ya Mwananyamala. Ni mtaa mmoja kati ya mitaa saba ndani ya kata hii, ndani ya jimbo la Kinondoni, lakini ndani ya wilaya ya Kinondoni mkoa wa Dar es Salaam. Sisi kimsingi tupo hapa na tumepata kuona zoezi la uchaguzi ambavyo namna linaendelea. Kwanza mimi nipongeze serikali, zoezi linakwenda vizuri. Tumeona wasimamizi wamefika kwa wakati, wale ambao wanahusika na vituo wamefika kwa wakati. Tumeona hapa tangia jana wamefika hapa wakiangalia vituo vimekaaje na nini, lakini leo asubuhi wamefika mapema sana. Mtu wa kwanza anafika kupiga kura, tayari wale watu wako pale wanasubiri wanachama wananchi kuja kupiga kura. Lakini kimsingi tumeona mazingira yametengenezwa vizuri sana, na hata ukiangalia unaona kabisa kwamba kuna ile swala zima la muda wa mtu anaochukua kuhudumiwa. Mwananchi anakuja, utaratibu uko vizuri kabisa, anakuja anaangalia jina hapa katika orodha ambayo iko pembeni ya vituo vyetu hapa katika mahema haya. Lakini kimsingi iko changamoto ambayo ilikuwepo, watu wengi walikuwa hawaoni majina, lakini kama mnavyoona hii ni changamoto ambayo kimsingi labda ilikuwa inatokana na wale ambao walikuwa wanaandika.
Naitwa Biba Juma Mkuba, natokea Msewe Kati. Changamoto nilizoziona hapo kama zimesumbua kidogo, kule kuingia ndani kuanza kupekua majina, unakuta pale halipo, unaingia pale halipo, ndio imefanya kama kuchelewesha kidogo. Lakini ingekuwa kama kipindi cha nyuma majina yanabandikwa nje, ingekuwa rahisi, maana unaingia ndani tayari ushahakiki jina lako, unaingia nalo ndani.
Tolea habari zilizo sahihi. Naitwa Pascal Josephat Teguye na natoka kupiga kura, nimeshamaliza zoezi. Utaratibu umekuwa rafiki, japo kila kitu kina changamoto. Changamoto ambayo nimebahatika kuiona tu ni utaratibu wa majina, ndio unasumbua kidogo, namna ya kutafuta jina. Wakati mwingine ingewekwa kwa utaratibu wa alphabet, ingekuwa rahisi kidogo mtu kupata jina lake na zoezi kwenda kwa wakati. Hilo tu. Naitwa Pascal Josephat Teguye na natoka kupiga kura, nimeshamaliza zoezi. Utaratibu umekuwa rafiki, japo kila kitu kina changamoto. Changamoto ambayo nimebahatika kuiona tu ni utaratibu wa majina, ndio unasumbua kidogo, namna ya kutafuta jina. Wakati mwingine ingewekwa kwa utaratibu wa alphabet, ingekuwa rahisi kidogo mtu kupata jina lake na zoezi kwenda kwa wakati. Hilo tu.
Ya, unaweza karibu.
Asante. Naitwa Alhaj Auni Mikidadi, ni mkazi wa mtaa wa Hassan Mwinyi, Mikocheni. Nimeshiriki kamilifu katika zoezi zima la kupiga kura siku ya leo, lakini kuna changamoto tu moja ya majina kwa sababu ya ilitumiwa kopi ambayo tulitumia kujiandikisha, kwa hiyo majina hayaonekani vizuri, kwa hiyo unatumia muda mwingi sana kwenye kutafuta majina, lakini ukishapata jina lako mchakato unakuwa mwepesi, unapewa karatasi ya kupigia kura na unapiga kura na zoezi linakuwa limekamilika. Inaweza ikakutumia kama dakika 5 mpaka 10 hivi katika kukamilisha zoezi zima. Nashukuru sana.
Na changamoto nyingine ukiachana na hii ya majina, kwamba labda vifaa vimefika kwa wakati au kitu kimefunguliwa kwa wakati.
Kituo kimefunguliwa kwa wakati, watu wamekuwa mapema kabisa. Mimi mwenyewe saa 1:30 nilikuwa hapa tayari kwa ajili ya kupiga kura na nimekuta tayari watu wameshafika na zoezi tayari linaendelea. Kwa hiyo sina hakika ni muda gani zoezi limeanza.
Asante. Naitwa Alhaj Auni Mikidadi, ni mkazi wa mtaa wa Hassan Mwinyi, Mikocheni. Nimeshiriki kamilifu katika zoezi zima la kupiga kura siku ya leo, lakini kuna changamoto tu moja ya majina kwa sababu ya ilitumiwa kopi ambayo tulitumia kujiandikisha. Kwa hiyo majina hayaonekani vizuri, kwa hiyo unatumia muda mwingi sana kwenye kutafuta majina. Lakini ukishapata jina lako, mchakato unakuwa mwepesi, unapewa karatasi ya kupigia kura na unapiga kura na zoezi linakuwa limekamilika. Inaweza ikakutumia kama dakika 5 mpaka 10 hivi katika kukamilisha zoezi zima. Nashukuru sana.
Na changamoto nyingine kiachana na hii ya majina.
Endelea kukuhabarisha kuhusu zoezi zima la upigaji kura kwa wananchi kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Na hapa nipo mtaa wa Mahomanyika ambapo nimefika hapa na kujionea hali halisi. Wananchi wamejitokeza tangu asubuhi kuweza kushiriki kwenye zoezi ambayo wananchi wa hapa wameweza kuzungumza na The Chanzo, wameeleza changamoto ambazo zinawakabili katika mtaa huu wa Mahomanyika. Miongoni mwa changamoto ambazo wamezitaja hapa ni pamoja na migogoro ya ardhi, wameweza kugusia hilo, lakini wamezungumzia shida ya maji iliyopo hapa Mahomanyika. Wamezungumzia changamoto ya miundombinu ya barabara, lakini pia wamezungumzia changamoto ambao wanakumbana nayo wanafunzi kutembea umbali mrefu kwenda shuleni. Ni mambo ambayo wameweza kuyaeleza na wanatamani kwamba hawa viongozi ambao wamewapigia kura na wakibahatika kupita basi waweze kushughulikia hizi changamoto ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu hapa katika mtaa huu wa Mahomanyika. Mtaa wa Mahomanyika ni miongoni mwa mitaa pia ambayo inapatikana katika kata ya Nzuguni ambayo ina mitaa 6 ikiwemo Mahomanyika. Endelea kufuatilia The Chanzo kwa undani wa taarifa hizi. Mtazamaji wa The Chanzo, tunaendelea kukuhabarisha kuhusu zoezi zima la upigaji kura kwa wananchi kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Na hapa nipo mtaa wa Mahomanyika ambapo nimefika hapa na kujionea hali halisi. Wananchi wamejitokeza tangu asubuhi kuweza kushiriki kwenye zoezi hili. Na katika mambo ambayo wananchi wa hapa wameweza kuzungumza na The Chanzo, wameeleza changamoto ambazo zinawakabili katika mtaa huu wa Mahomanyika. Miongoni mwa changamoto ambazo wamezitaja hapa ni pamoja na migogoro ya ardhi, wameweza kugusia hilo, lakini wamezungumzia shida ya maji iliyopo hapa Mahomanyika. Wamezungumzia changamoto ya miundombinu ya barabara, lakini pia wamezungumzia changamoto ambao wanakumbana nayo wanafunzi kutembea umbali mrefu kwenda shuleni. Ni mambo ambayo wameweza kuyaeleza na wanatamani kwamba hawa viongozi ambao wamewapigia kura na wakibahatika kupita basi waweze kushughulikia hizi changamoto ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu hapa katika mtaa huu wa Mahomanyika. Mtaa wa Mahomanyika ni miongoni mwa mitaa pia ambayo inapatikana katika kata ya Nzuguni ambayo ina mitaa 6 ikiwemo Mahomanyika. Endelea kufuatilia The Chanzo kwa undani wa taarifa hizi. Mtazamaji wa The Chanzo, tunaendelea kukuhabarisha kuhusu zoezi zima la upigaji kura kwa wananchi kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Na hapa nipo mtaa wa Mahomanyika ambapo nimefika hapa na kujionea hali halisi. Wananchi wamejitokeza tangu asubuhi kuweza kushiriki kwenye zoezi hili. Na katika mambo ambayo wananchi wa hapa wameweza kuzungumza na The Chanzo, wameeleza changamoto ambazo zinawakabili katika mtaa huu wa Mahomanyika. Miongoni mwa changamoto ambazo wamezitaja hapa ni pamoja na migogoro ya ardhi, wameweza kugusia hilo, lakini wamezungumzia shida ya maji iliyopo hapa Mahomanyika. Wamezungumzia changamoto ya miundombinu ya barabara, lakini pia wamezungumzia changamoto ambao wanakumbana nayo wanafunzi kutembea umbali mrefu kwenda shuleni. Ni mambo ambayo wameweza kuyaeleza na wanatamani kwamba hawa viongozi ambao wamewapigia kura na wakibahatika kupita basi waweze kushughulikia hizi changamoto ambazo zimekuwepo kwa muda hapa katika mtaa huu wa Mahomanyika. Mtaa wa Mahomanyika ni miongoni mwa mitaa pia ambayo inapatikana katika kata ya Nzuguni ambayo ina mitaa 6 ikiwemo Mahomanyika. Endelea kufuatilia The Chanzo kwa undani wa taarifa hizi. Mtazamaji wa The Chanzo, tunaendelea kukuhabarisha kuhusu zoezi zima la upigaji kura kwa wananchi kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa.
Na hapa nipo mtaa wa Mahomanyika ambapo nimefika hapa na kujionea hali halisi. Wananchi wamejitokeza tangu asubuhi kuweza kushiriki kwenye zoezi hili. Na katika mambo ambayo wananchi wa hapa wameweza kuzungumza na The Chanzo, wameeleza changamoto ambazo zinawakabili katika mtaa huu wa Mahomanyika. Miongoni mwa changamoto ambazo wamezitaja hapa ni pamoja na migogoro ya ardhi, wameweza kugusia hilo, lakini wamezungumzia shida ya maji iliyopo hapa Mahomanyika. Wamezungumzia changamoto ya miundombinu ya barabara, lakini pia wamezungumzia changamoto ambao wanakumbana nayo wanafunzi kutembea umbali mrefu kwenda shuleni. Ni mambo ambayo wameweza kuyaeleza na wanatamani kwamba hawa viongozi ambao wamewapigia kura na wakibahatika kupita basi waweze kushughulikia hizi changamoto ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu hapa katika mtaa huu wa Mahomanyika. Mtaa wa Mahomanyika ni miongoni mwa mitaa pia ambayo inapatikana katika kata ya Nzuguni ambayo ina mitaa sita ikiwemo Mahomanyika. Endelea kufuatilia The Chanzo kwa undani wa taarifa hizi. Mtazamaji wa The Chanzo, tunaendelea kukuhabarisha kuhusu zoezi zima la upigaji kura kwa wananchi kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Na hapa nipo mtaa wa Mahomanyika ambapo nimefika hapa na kujionea hali halisi. Wananchi wamejitokeza tangu asubuhi kuweza kushiriki kwenye zoezi hili. Na katika mambo ambayo wananchi wa hapa wameweza kuzungumza na The Chanzo, wameeleza changamoto ambazo zinawakabili katika mtaa huu wa Mahomanyika. Miongoni mwa changamoto ambazo wamezitaja hapa ni pamoja na migogoro ya ardhi, wameweza kugusia hilo, lakini wamezungumzia shida ya maji iliyopo hapa Mahomanyika. Wamezungumzia changamoto ya miundombinu ya barabara, lakini pia wamezungumzia changamoto ambao wanakumbana nayo wanafunzi kutembea umbali mrefu kwenda shuleni. Ni mambo ambayo wameweza kuyaeleza na wanatamani kwamba hawa viongozi ambao wamewapigia kura na wakibahatika kupita basi waweze kushughulikia hizi changamoto ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu hapa katika mtaa huu wa Mahomanyika. Mtaa wa Mahomanyika ni miongoni mwa mitaa pia ambayo inapatikana katika kata ya Nzuguni ambayo ina mitaa sita ikiwemo Mahomanyika. Endelea kufuatilia The Chanzo kwa undani wa taarifa hizi. Mtazamaji wa The Chanzo, tunaendelea kukuhabarisha kuhusu zoezi zima la upigaji kura kwa wananchi kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Na hapa nipo mtaa wa Mahomanyika ambapo nimefika hapa na kujionea hali halisi. Wananchi wamejitokeza tangu asubuhi kuweza kushiriki kwenye zoezi hili. Na katika mambo ambayo wananchi wa hapa wameweza kuzungumza na The Chanzo, wameeleza changamoto ambazo zinawakabili katika mtaa huu wa Mahomanyika. Miongoni mwa changamoto ambazo wamezitaja hapa ni pamoja na migogoro ya ardhi, wameweza kugusia hilo, lakini wamezungumzia shida ya maji iliyopo hapa Mahomanyika. Wamezungumzia changamoto ya miundombinu ya barabara, lakini pia wamezungumzia changamoto ambao wanakumbana nayo wanafunzi kutembea umbali mrefu kwenda shuleni. Ni mambo ambayo wameweza kuyaeleza na wanatamani kwamba hawa viongozi ambao wamewapigia kura na wakibahatika kupita basi waweze kushughulikia hizi changamoto ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu hapa katika mtaa huu wa Mahomanyika. Mtaa wa Mahomanyika ni miongoni mwa mitaa pia ambayo inapatikana katika kata ya Nzuguni ambayo ina mitaa sita ikiwemo Mahomanyika. Endelea kufuatilia The Chanzo kwa undani wa taarifa hizi. Mtazamaji wa The Chanzo, tunaendelea kukuhabarisha kuhusu zoezi zima la upigaji kura kwa wananchi kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Na hapa nipo mtaa wa Mahomanyika ambapo nimefika hapa na kujionea hali halisi. Wananchi wamejitokeza tangu asubuhi kuweza kushiriki kwenye zoezi hili. Na katika mambo ambayo wananchi wa hapa wameweza kuzungumza na The Chanzo, wameeleza changamoto ambazo zinawakabili katika mtaa huu wa Mahomanyika. Miongoni mwa changamoto ambazo wamezitaja hapa ni pamoja na migogoro ya ardhi, wameweza kugusia hilo, lakini wamezungumzia shida ya maji iliyopo hapa Mahomanyika. Wamezungumzia changamoto ya miundombinu ya barabara, lakini pia wamezungumzia changamoto ambao wanakumbana nayo wanafunzi kutembea.
Umbali mrefu kwenda shuleni. Ni mambo ambayo wameweza kuyaeleza na wanatamani kwamba hawa viongozi ambao wamewapigia kura na wakibahatika kupita basi waweze kushughulikia hizi changamoto ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu hapa katika mtaa huu wa Mahomanyika. Mtaa wa Mahomanyika ni miongoni mwa mitaa pia ambayo inapatikana katika kata ya Nzuguni ambayo ina mitaa sita ikiwemo Mahomanyika. Endelea kufuatilia The Chanzo kwa undani wa taarifa hizi. Mtazamaji wa The Chanzo, tunaendelea kukuhabarisha kuhusu zoezi zima la upigaji kura kwa wananchi kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Na hapa nipo mtaa wa Mahomanyika ambapo nimefika hapa na kujionea hali halisi. Wananchi wamejitokeza tangu asubuhi kuweza kushiriki kwenye zoezi hili. Na katika mambo ambayo wananchi wa hapa wameweza kuzungumza na The Chanzo, wameeleza changamoto ambazo zinawakabili katika mtaa huu wa Mahomanyika. Miongoni mwa changamoto ambazo wamezitaja hapa ni pamoja na migogoro ya ardhi, wameweza kugusia hilo, lakini wamezungumzia shida ya maji iliyopo hapa Mahomanyika. Wamezungumzia changamoto ya miundombinu ya barabara, lakini pia wamezungumzia changamoto ambao wanakumbana nayo wanafunzi kutembea umbali mrefu kwenda shuleni. Ni mambo ambayo wameweza kuyaeleza na wanatamani kwamba hawa viongozi ambao wamewapigia kura na wakibahatika kupita basi waweze kushughulikia hizi changamoto ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu hapa katika mtaa huu wa Mahomanyika. Mtaa wa Mahomanyika ni miongoni mwa mitaa pia ambayo inapatikana katika kata ya Nzuguni ambayo ina mitaa sita ikiwemo Mahomanyika. Endelea kufuatilia The Chanzo kwa undani wa taarifa hizi. Mtazamaji wa The Chanzo, tunaendelea kukuhabarisha kuhusu zoezi zima la upigaji kura kwa wananchi kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Na hapa nipo mtaa wa Mahomanyika ambapo nimefika hapa na kujionea hali halisi. Wananchi wamejitokeza tangu asubuhi kuweza kushiriki kwenye zoezi hili. Na katika mambo ambayo wananchi wa hapa wameweza kuzungumza na The Chanzo, wameeleza changamoto ambazo zinawakabili katika mtaa huu wa Mahomanyika. Miongoni mwa changamoto ambazo wamezitaja hapa ni pamoja na migogoro ya ardhi, wameweza kugusia hilo, lakini wamezungumzia shida ya maji iliyopo hapa Mahomanyika. Wamezungumzia changamoto ya miundombinu ya barabara, lakini pia wamezungumzia changamoto ambao wanakumbana nayo wanafunzi kutembea umbali mrefu kwenda shuleni. Ni mambo ambayo wameweza kuyaeleza na wanatamani kwamba hawa viongozi ambao wamewapigia kura na wakibahatika kupita basi waweze kushughulikia hizi changamoto ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu hapa katika mtaa huu wa Mahomanyika. Mtaa wa Mahomanyika ni miongoni mwa mitaa pia ambayo inapatikana katika kata ya Nzuguni ambayo ina mitaa sita ikiwemo Mahomanyika. Endelea kufuatilia The Chanzo kwa undani wa taarifa hizi.